Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Kama mnafuatilia na mnajua kwamba alianza kugawa magari Land Cruiser hardtop kwenye mikoa yote, hata hapa mkoa wa Mara. Comrade Chandi ana gari jipya kwa maana la mkoa wa Mara. Lakini hata yule ambaye amepaki hapo nje la wilaya ya Tarime, kama ilivyo kwenye wilaya zote, ni magari mapya. Jambo ambalo sikumbuki katika wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia mwenyekiti Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, amekuja Mzee Mwinyi, amekuja Mzee Mkapa, amekuja Jakaya, amekuja marehemu JPM, sasa Mama Samia ndio mwenyekiti nafikiri wa kwanza, tena mwanamke wa kwanza wa Tanzania, tunamuita mama wa taifa kwa hapa Tanzania, kuanza angalau kuleta pikipiki katika ngazi ya kata. Pigia makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Kama nitakuwa nimekosea, mtaenda kwenye rekodi kwamba ni mwenyekiti yupi wa Chama cha Mapinduzi au rais amewahi kusema kwamba kata zote za CCM wapate pikipiki. Ninajua kama ameanza na pikipiki, tukimwombea vizuri tukaendelea kumuunga mkono, ipo siku atasema angalau ata succeed kwenye ngazi ya kata. Why not? Unaanza na pikipiki na hatua, safari ni hatua inaendelea. Lakini nampongeza kwamba angalau ameona kwamba kwenye ngazi hii ya kata, ukienda kwenye ngazi ukajenga ngazi ya kata, ukajenga matawi, ukaenda kwenye mashina, maana yake kura za CCM zinakuwa salama salimini. Kwa hiyo sana Mheshimiwa Rais, mitano tena kwa Mama Samia kwa kufanya kazi kubwa ya kuwezesha. Kwa hiyo na ndio maana baada ya kutoa pikipiki akitambua ni vyombo vya moto, katibu wa wilaya pia kwa niaba ya chama hapa wilaya ya Tarime amesimamia. Ninafikiri watu wanaweza kusema kwamba amechelewa sana, lakini lazima upate mafunzo, na umepata mafunzo. Na tunashukuru sana jeshi la polisi kutoa ushirikiano, ndugu Chale kwa kutoa nguvu zako na muda wako na wenzako wote na mkufunzi kuwasaidia kupata uelewa. Maana yake ni kwamba tunatarajia baada ya kupata pikipiki hizi zikafanya kazi iliyokusudiwa. Afisa TEHAMA ameshaeleza. Kwa kizazi cha sasa hizi pikipiki zina alama ya chama, lazima zitakuwa monitored. Sasa kwa sababu umeshaambiwa ukienda kufanya kinyume chake hakuna mtu akutetea. Unajua hii katiba inachoeleza ni kwamba maagizo yakitoka juu, vikao vinavyofuata ni utekelezaji. Ni hapo Tarime ndio mambo yanaenda kinyume. Leo anashangaa sana. Yaani hapo unaweza ukaagiza ukageuza juu chini chini juu wakaendelea. Lakini utaratibu wa katiba ya CCM ikisha kwa maelekezo umeambiwa hii ikafanya kazi ya chama. Tena pikipiki yenyewe sio kwamba katibu ndio anamiliki. Msipoangalia hizi zitaleta mgogoro mkubwa sana kwenye kata zenu. Hatusemi kwamba mwenyekiti akitaka kwenda kwenye soko la Levi kwamba akashinda pale kutwa nzima umpe. Tumesema shughuli za nini? Za chama, na tena baada ya kushauriana. Na hiyo lipigie mstari, shughuli za nini?
Za chama.
Za chama, sio mambo binafsi. Mengine kama utampa ni mahusiano. Na ndio maana wewe unasikia wenye vitu wanasema sasa makatibu ndio wanatambulika, yani chama makatibu ndio wanatambulika na makatibu wa jumuiya. Uenezi anasema kazi ya uenezi ni ya kwetu. Makatibu wa jumuiya wengine wafanye kazi, ni kweli. Ilikuwa hoja hapa kwamba hebu tuchunguze hivi huyu mwenye katibu wa kata amefanya kazi ya ukatibu kweli mpaka apewe kitenda kazi? Hivi katibu wa kina mama hata ukimwambia lete faili amewahi kuitisha hata kikao? Hivi anajua hata wenzake? Hivi anajua hata kanuni? Anajua hata aina ya vikao anavyokaa? Sio, umeelewa? Lakini pia hivi kwa vijana, unasikia vijana tayari wameanza kuchukua pikipiki, amepewa juzi. Kapelekano ameshona nini hapa, anapiga bodaboda. Sasa imedondoka hiyo, imevunjika. Pote mbali imeungua moto, maana ni petroli. Au umeibiwa kabisa, chama unakieleza nini? Basi katika kwamba ni kazi ya nini? Ya chama. Na bahati nzuri tumeongea na jeshi la polisi, afande yupo hapa na wameweka utaratibu mfunzo na bado wapo kutoa ushirikiano. Kwa hiyo tunatarajia sisi pikipiki hizi zikaongeze ufanisi katika utendaji wa chama. Kama kuna mtu anasajili kadi kwenye eneo lako, kama sio dereva, ndio kazi yenyewe, na pikipiki haina kazi nyingine, ukampa akafanya nini? Ili aende site mapema na arudi nini? Mshindane katika usajili wa wanachama. Mambo kama hayo ndio tunatarajia kufanya nini? Yakafanyike. Kama wewe ni mama na pikipiki yako, mwenyekiti anataka kwenda mahali wa chama wa jumuiya, hutaki kumnyima, mnakubaliana. Ila lazima katibu aratibu zoezi hilo kupitia kwenye vikao. Utampa pikipiki kindugu, ataenda ataipoteza. Katibu amesema hapa, anayesajiliwa nani? Katibu wa jumuiya, katibu husika, si ndio? Wewe utasajili mkataba wewe. Unayempa sasa amekuendesha utajua mwenyewe. Ila likitokea na kutokea unaulizwa kama benki. Wewe kama umeendea umepeleka ukaenda kukopa, umechukua mkopo wewe. Sasa namna ya kurejesha kama kuna na wewe umekopesha, kama ndugu yako atakupa fedha, Unatakiwa kuleta fedha nini? Sasa hii ni mambo ya kawaida ambayo kwa kweli kwa ngazi yenu hatutaki kupata tena changamoto na malalamiko mengine ya namna hiyo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hii kazi itafanyika vizuri, na bahati nzuri zimekuja mwaka ambao ni mwaka wa uchaguzi. Kwamba mwaka 2024 ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nimeona mambo yaliyozungumzwa, tunataka demokrasia, tunataka haki, uchaguzi wa wazi na nini. Na wengine wanasema lazima washinde kila mahali ili mwakani watambe. Dalili ya mvua ni nini? Kwamba wakitupiga kweli kama wanavyosema, kama tukilala, ambao sijaona usingizi ulipo, mimi sina huo usingizi. Kwa hiyo maana yake mwakani kutakuwa na changamoto. Sasa hizi maana yake ni kama ni kufanya ziara, kama ni kwenda kwenye vikao, kama ni kusajili, angalau zoezi hili hata kamati ya siasa ikitaka kufanya ziara, pikipiki ile kwenye kata, kamati yote mnaenea. Hata mtakapoitwa kuja hapa mjini, kwa mfano kesho kutwa kuna halmashauri kuu, uhitaji tena gari, ni gharama ndogo tu. Pikipiki nne mna kwani wajumbe wangapi? Si watatu wanne tu kwenye kata nzima. Tena pikipiki mbili hatudai.
Ndio.
Ninachosema kwa polisi ni kwamba kwa kuwa mnatoa vyeti, hivyo vyeti kwa muda mfupi hapa vitumike kama kitambulisho. Kwanza umefurahisha nyewe wenyewe, chuo cha serikali, na fedha ya leseni ipo, ni kuwasiliana na katibu na watapewa kwa ujumla wao. Ili sasa hapa katikati hicho cheti kifanye nini? Kiweze kutumika. Na kwa sababu ni mafunzo ya jumla, kama kutakuwa na changamoto tutakuwa tunafuatilia. Hata siku nyingine kuwaita makatibu wote wa mjini na vijijini kukaa kwenye ukumbi huu tukapeana crash program sio jambo baya. Kwa sababu mmefanya kwenye theory, utaenda kwenye practice sasa. Kule field uone hali halisi ilivyo. Sisi ambao tumetembea kwenda Muhimbili maeneo mengine, ajali nyingi ni za pikipiki na watu wameumia sana. Kwa kama unaenda kuonyesha hapa umaarufu wako kwenye pikipiki, kupiga noli na bila mazoezi imekula kwako. Utang'oa meno, mkono, mguu na mwili uti wa mgongo utavunjika, lakini pikipiki utaiharibu, na ukiharibu hatufanyi replacement kwa leo. Kwa sababu bado kuna mahitaji ambayo tunapeleka maombi kwa wenye viti wa kata na makatibu wenezi wa kata. Na mimi hilo nitalipeleka. Ili na wenyewe pia wakipata, maana yake mgongano kati ya katibu na mwenyekiti utakuwepo, lakini kwa maana ya katiba mtu ambaye anapaswa kuzunguka sana kufanya kazi ya uenezi ni uenezi. Uongo kweli? Kwa hiyo sasa na wenyewe wakipata pikipiki yao ya uenezi, katibu na mwenyekiti mkafanya maana, kwa sababu watu wanahitaji usafiri, bado kuna matawi wataazima. Utaomba sana na katibu wa kiongozi wa matawi kwamba tumeitwa kwenda hapa kwenda na pale, itafanya kazi kubwa. Kwa hiyo haya maombi yanaendelea, lakini kwanza hapa tumepata hizi ni vizuri sana kufanya. Kwa hiyo gharama yote imefanyika kwa namna hiyo. Ndio maana katibu akazungumza hapa na mimi nitaongea baadaye kidogo. Kwa hiyo utaomba ili bwana mlipokee leseni, kwa sababu fedha zipo tayari, ni kufanya process ili kila mtu aone leseni. Wale ambao wataendesha wenyewe sawa sawa, lakini na wale ambao pia wana watu ambao watawasaidia, kwa sababu pia hatuwezi kulazimisha. Pikipiki itakuwa ni ya kina mama kwa maana ya kata, lakini kama anaenda mahali anaweza siende, hata kama anajua anaweza siendeshe pikipiki. Na ulazimishi kila mtu kujua kuendesha kwa umri huu, inabidi ujipime. Lakini tunataka mtu ambaye anakuendesha pia uwe na uhakika naye. Utampa muhuni ataunga mpaka Kenya, atapitiliza huko na ataiuza hiyo pikipiki. Utamtafuta hapa, mnaanza kupelekana mahakamani. Sasa unakuta gharama kufanya kesi, bora ununue pikipiki nyingine imekula kwako. Na wewe pia unaanza kutengeneza uaminifu mdogo katika chama. Kwa hiyo pia najua mtalizingatia katika mambo yenu. Lakini tumeingia gharama. Nasema mbunge ambaye yupo na serikali tofauti na muhuni wa mtaani. Yule anajua akienda akawatekateka watu, akawadanganya danganya, wakamchekea chekea, wapate mtaji wa kisiasa ili washinde vijiji, washinde na mwakani. Alipowaambia watu kwamba wakachunga ng'ombe Nyanungu kuihancha Koronga, ng'ombe 1000 zilikufa. Yeye hakwenda. Wakati mnapambana na TANAPA, Heche yupo Mwanza na kula upepo na mke wake. Niambie shule ambaye Heche mtoto wake anasoma pale Tarime. Yule muhuni amekuja hapa anaambia watu wa Rekicheri kwamba oh, unajua nyinyi mmejenga shule hapa haijapimwa, mtapingwa. Mmejenga hapa Bukira Sekondari, mbona leo kwenye harusi mnapiga picha pale? Akiwa mbunge wenu walihamisha x-ray machine kaenda Nyamwaga. Sasa hivi pale kituo cha afya, mashine ya kufulia, x-ray mpya ya kisasa ya kidijitali kwenye eneo lile. Sasa kama hivi
Sasa tunasaidia shule, tunasaidia nini? Mimi nataka niwaambieni. Alafu na baadhi yao wanawadanganya. Wanasema tumeshaikamata ofisi ya chama ya wilaya, nyinyi endeleeni na mambo, hakuna chochote kitakachotendea. Na wahakikishieni wataona cha moto. Mimi waniombeni hame. Ninatunga rekodi kwa sababu hatuwezi kutegemea kuwa mpata mbunge ambaye hana utii kwa maelekezo ya chama. Hivi inawezekana? Leo kama atashinda atakuwa kiongozi ambaye hatii maelekezo ya chama. Huku nani atakayekuja kumwelekeza? Leo.
Namwagiza, nitapigia simu, nampa maelekezo. Kubisha kwake atajitetea, hali ni nzuri, hali si nzuri. Lakini mkuu, umeshaniambia katibu wa wilaya, nitatekeleza. Leo ametekeleza na ndio hayo naona anaendelea kutekeleza, na mengineyo na mengineyo na mengineyo. Leo huyu anakuja huko atakuja kuyatekeleza hayo. Mnataka huyu aondoke, mnataka mwingine aondoke. Mimi sikatai, akipata nafasi ya kushinda na akateuliwa, tutaanza naye kama tulivyoanza na Mama Samia, si ndio? Leo tunazungumza habari ya mtu mwingine. Sasa leo shida ni nini sasa? Kuna mwingine kule Regicheli leo nimepigiwa. Katibu kata Regicheli hapa yupo eh?
Yupo.
Yuko wapi? Simama nikuone. Nimepata taarifa kule kwenye kata yako mwenyekiti anafanya ya kwake.
Mengi mno, mengi mno, mengi mno.
Mwambie, na nimempigia simu nimemwambia. Mwambie kama anataka kuendelea na uwenyekiti, kama anataka kuendelea na uwenyekiti wake, asidhani kwamba huyo aliye naye huyo mtiania yeye ndiyo bosi, yuko juu ya katiba. Anamdanganya, nitamfyatua. Alafu nitamfyatua na hata msaidia kumrudisha. Kamwambie nimemsikia, tutamfyatua na wala hatutatania. Mimi niombe tu kwamba nilitaka niyaeleze haya, niyasisitize haya, lakini kesho mnatakiwa kuja hapa asubuhi saa 2 kwa maana ya kufanya yafuatayo. Mwenyekiti anakuja kukabidhi pikipiki wakati yale mambo yote yameshatekelezeka, kwa maana ya kwamba kila jumuiya itapewa pikipiki. Utaripoti kwa katibu wako wa jumuiya na pikipiki namba tumeshaziainisha namba za pikipiki za jumuiya hiyo. Kwa hiyo ukienda pale katibu kata unaenda kukabidhiwa pikipiki, una saini. Niwaombe makatibu wa jumuiya wa ngazi za wilaya na hawa hapa niseme wakiwepo, hata kabidhiwa mtu na ambaye hana cheo cha ukatibu wa kata.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitampongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama huyu amefanya kazi kubwa na anafanya kazi iliyotukuka, na hatujawahi kuona mama mwenye uwezo mkubwa kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameweza na ameupiga mwingi. Kwa nini nasema ameupiga mwingi? Hizi pikipiki leo mnazoziona hapa ametoa nchi nzima. Nani kama Mama Samia? Na nataka niwaambie, amani tulionayo, uhuru tulionao, Mama Samia amejipambanua vizuri, na ndio maana mnaona Tanzania amani inazidi kutawala na itaendelea kutawala na sio vinginevyo. Na tunasema mama aendelee. Yaani kama kuna mtu anafikiria mafikirio yale kwamba aende kuchukua fomu pale, asijihangaishe. Mheshimiwa Chifu Waitara anasema tunaenda na mama na sio vinginevyo. Mheshimiwa Michael Kembaki anasema tunaenda na mama na sio vinginevyo. Nani wa kuweza kupinga kama wabunge wetu wote wanaungana na Daktari Samia Suluhu Hassan? Na sisi tunasema tunaenda na wabunge wetu wote, tunaenda na Kembaki, tunaenda na Waitara. Hapo vipi? Itoshe kusema Mama kura zake zitatosha na zitajaa. Lakini sio mama peke yake, kwa namna alivyotutengenezea njia, hata wabunge wetu kura zitatosha na zitajaa. Hata madiwani wetu kura zitatosha na zitajaa. Na mfano mzuri, mwaka huu tuna jambo letu tunaenda kuwaonyesha kwenye serikali za mitaa. Baada ya kuyasema hayo, nafikiri.
Mnaona, unaweza kumuona mtu anaendesha pikipiki imewasha mchana, unaanza kusema ni kichani, mbona kawasha taa? Kumbe ndio inavyotakiwa. Sawa? Kwa hiyo tuipitie pikipiki haraka. Kama mtaalamu niwaeleze tu machache, naamini walishawaambiambia, mimi niwakumbushe tu kidogo kwa brush. Alafu tuone ni vitu gani vinaweza vikatupa ajali ya haraka haraka. Unajua unaweza ukazingatia sheria zote lakini ukajikuta umejisababishia ajali ambayo wala haijaandikwa mahali, ni wewe mwenyewe tu.
4 22 kukamilisha kata 35. Kwa hiyo mafunzo haya tumeendesha vizuri, wamejifunza kanuni na taratibu zote, sheria za barabarani, lakini pia sheria, kanuni zile, michoro wameiona, alama zote za barabarani wamejifunza, wameelewa, wako tayari na wako timamu. Na kwa ushirikiano wako, kwa nini tumekushirikisha? Tuna imani kwamba kwa kupitia kwako vyeti tulivyovitoa wakati leseni hawajazipata wataendelea kutumia pikipiki hizo bila kuzitunza ndani. Ndio maana sisi tukaona litakuwa vyema tukushirikishe, uje waone, uongee nao. Ikiwezekana kama utakuwa nalo la kuongea nao au la kusema nao, basi useme nao wewe mwenyewe kuliko sisi kuja kukuletea ofisini kwamba kuna watu tumewafundisha, basi ukikutana nao wakikwambia hivi, basi ujue wamepitia kwetu. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe ili chukue muda kidogo wa kupitia yale niliyokupa kwamba kweli je wamejifunza, kisha utakuwa unahitimisha kulingana.
Mapinduzi mkoa wa Mara inamiliki wilaya zote 7 za mkoa wa Mara na majimbo yake 10 ya uchaguzi. Kwanza nimefurahi kuwaona na nimesikia kwamba ulikuwa kwenye mafunzo, naamini kwamba umefanya vizuri, maana aliyeanza kusema hapo ni mwalimu ambaye amenifundisha na ninamfahamu vizuri sana. Awali ya yote, mkoa unawasalimia. Kwanza namshukuru Mungu, tumefanya zoezi la ufungaji wa pikipiki na mimi ndio nilizipokea wakati zinashushwa ziko kwenye maboksi na mpaka zimefungwa zimesimama nikiwa nazishughulikia mimi. Na mpaka na leo nimefika hapa, nimewaona leo siku ya leo mnakabidhiwa pikipiki, ni jambo jema sana. Cha kwanza kabisa ambacho nitawaomba ndugu zangu, baba zangu, mama zangu na bibi zangu na kaka zangu, hizo pikipiki mziangalie kwa uangalifu na kwa makini sana. Hizo pikipiki wanasema kwamba zimefanyiwa uchawi, na uchawi nilioufanya ni mimi tu. Tumefunga GPRS kwa taarifa ambayo mimi nawafikishia. Kwa hiyo usije ukasema kwamba nitachukua pikipiki hii, nitaenda tabadilisha hiki, nitafanya hiki, kumbe utajikuta mchawi ni wewe mwenyewe. Kwa hizo pikipiki tumezifunga GPRS. Hata ukitoka ukaenda eneo lolote lile, ukienda eneo au nje ya wilaya yako au ukafanya shughuli yoyote ile tofauti na matakwa ya hiyo pikipiki, maana yake tunakuona kwenye ramani. Kama juzi pikipiki imeibiwa Lindi, imekamatiwa wilaya ya Manyoni. Tumepigiwa maafisa TEHAMA wote wa mikoa kwamba saa chini hiyo pikipiki kwenye mtandao. Naamini hata kwenye magrupu mmeona yule mtu amekamatwa na yeye anachukuliwa sheria. Hilo la kwanza. Mimi ni waombe sisi Tarime na Rorya, sisi ndio tunasemwa vibaya kwamba hizi pikipiki mmezipeleka huko, watu wa Rorya na Tarime wataenda kuiba na waenda kuuza. Lakini mimi niwaombe kama mtoto wenu na niwaombe kama kiongozi wenu kwamba hizo pikipiki mzilinde kama mali yako na ulinde hiyo mali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kidumu Chama cha
Simba wa mjini. Nitoe pia salamu za Mheshimiwa Kembaki Nafikiri kuna taarifa tunazo, alikuwa ameshaingia mjini hapa kwa ajili ya tukio hili la jioni hii kuwa nasi, lakini kutokana na changamoto hizo hakuweza kuwepo kwa sasa, lakini zaidi aliyeko mgeni wetu rasmi ataongea na kuelezea mengine. Baada ya kusema, niwashukuruni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!